Hapa kuna mchawi hapa.
Mchawi hatufai.
Nyamazeni. Nataka mnisikilize.
Zwembo.
Huyu mnayemuona mbele yenu ni mchawi mgeni. Huko alikotoka anafanya shughuli kama zetu. Naomba ujitambulishe.
Mimi naitwa Mwashinge. Hivyo hivyo tu Mwashinge. Ukiniita Mwashinge fresh hizi hapa.
Karibu sana Mwashinge. Kwenye kilinge chetu tuna utaratibu. Mgeni yoyote anapofika lazima atuimbie nyimbo moja. Naomba utuimbie nyimbo moja ya huku kwenu ili tuweze kuamini kuwa wewe ni mchawi mwenzetu.
Ibilisi alinipanda sana, ningefanya nini? Nilijikuta najitetea sababu napanga kiunoni, ila afande sio kama nauza mimi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya lobali ya afande mmesingiziwa.
Hizo ndizo nyimbo mnazoimbaga huko kwenu?
Kiongozi, huyu hafai kabisa kuwa mchawi mwenzetu. Analeta utoto katika kazi. Nyimbo gani anaimba hizi za kitoto?
Mwashinge, hauna nyimbo nyingine?
Nayo mkuu.
Imba.
Koma sava, koma sava, koma sava.
Unaimba nini hapa?
Sasa unanistopisha wewe kiongozi. Kiongozi si huyu? Wewe vipi wewe, acha shobo.
Mwashinge. Fabi, nakukabidhi Mwashinge. Mfundishe nyimbo tunazoimba hapa kwetu.
Zwembo.
Tupe nyimbo moja.
Cheketu cheketu mahepe mtoto akilia.
Mlete.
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 Cheketu cheketu mahepe mtoto akilia.
Mlete. Cheketu mahepe mtoto akilia. Mlete cheketu cheketu mahepe mtoto. Aha. Kwa hiyo wananichukulia mimi poa. Wanaona kama mimi sizijui hizo eh. Ngoja niwaonyeshe. Ngoja.
We zombi, haujui.
Wa mwanangu na bonge la lumu. Mtoto mkali. Ah, okay. Wa, mbona message zangu mwanangu ujibu?
Eh?
Ujibu message, nimekutumia message kibao mwanangu ujibu.
Wewe tulia mwanangu. Huyu amelala. Acha kumwekea kelele basi. Ataamka huyo.
Zuchu tu haamki. Sikia mwanangu, mimi ndio maana nimekuacha utangulie. Mimi nimeenda kufuata simu ili nije kurekodi hizo ngoma.
Umeona bwana? Kwa hiyo mwanangu niimbie hizo ngoma nirekodi humo ndani nisisahau.
Mwanangu, ishu ya nyimbo si ungekuja hata asubuhi tukalimaliza hilo jambo, unakuja sasa hivi nataka kula na shemeji yako.
Oa usizingue nitamwamsha huyu.
Basi. Sawa, basi. Fresh. Lakini tusiandikie humu ndani, twende nje.
Twende nje.
Ataamka huyu, twende nje.
Wewe huyu hawezi kuamka, huyu yupo kama mgomba tu. Mwanangu una mchele, una unga. Kifurushi kibao. Ah, wewe na malaya wewe.
Wako mdogo huyo.
Huyu na mchana asubuhi.
Sawa.
Afeli. Kwa hiyo twende.
Eh.
Sawa?
Tangulia.
Twende wote.
Buku buku. Buku buku.
Basi poa, baadaye basi. Kama vipi nitakucheki basi kwenye simu, sawa?
Sasa kwa nini hujanipa pesa?
Pesa? Pesa gani ambayo unaitaka sasa? Kwani uliniuzia?
Sasa lakini wewe si ndio umenizoesha kila nikija unanipa pesa. Kwa nini sasa hivi usinipe pesa?
Ah, sasa acha kuwa kama benki kuzoea hela basi. Mimi ninachoamini kwamba wewe ni mpenzi wangu, nikiwa na shida na kuita, tunakuja tunamalizana vitu kama hivyo. Kwa na shida unaniambia, nakupa hela. Kwa hiyo yani kuja tu mara moja tayari na wewe unataka hela. Kwa hiyo kama umeniuzia, basi sawa. Kama utakuwa umeniuzia, rudi ndani kaiache, alafu mimi nikupe pesa.
Shida ipo, wewe si ndio umenizoesha kunipa hiyo hela. Kwani mimi nilikuambia unizoeshe kunipa hela?
Sasa ndio unatakiwa uzoee hayo mazingira sasa. Kuna siku nakosa, kuna siku napata. Nikipata nakupa. Nikikosa basi ndo kama hivyo nakwambia sina. Au sikupaswa kukwambia uje wakati sina hela.
Sasa ndio vitu gani hivyo unavyoniambia? Kwani mimi nilikutuma unizoeshe kunipa pesa?
Sasa na mimi sijakutuma wewe uzoee pesa. Acha kuzoea pesa kama benki bwana wewe.
Sawa, naenda.
Enyi wanawake sijui mpoje nyinyi. Yaani utamu tumepata wote lakini bado unataka hela. Kama sio kuninyanyasa na kunionea kitu gani? Huo utapeli. Kwa hiyo sasa umemind au sio? Vitu vidogo hivyo acha kumind wewe. Kama kawaida ni ukija hapa unakula ndonga alafu unaondoka pecha ya lolo. Ndivyo tulivyokubaliana wanaume kwenye kikao cha mwisho.
Mbwani, naomba niletee simu yangu kitandani chumbani kwangu hapo.
Mama, hiki nini?
Mwanangu, hiyo ni dawa. Huwa natumia usiku kwa sababu naotaga sana njozi mbaya. Kwa hiyo huwa naweka mchagoni mwanangu. Ni dawa tu, yani haina shida.
Mama, hiki sio kitu kizuri. Utakitumia leo kitakuletea manufaa, kesho na kesho kutwa kitakuletea athari mbaya sana. Nakuomba mama angu, nikutengenezee kombe kisha nikupige na nyungu, utakaa sawa tu.
Mwanangu, Nilisahau kama unajua kutengeneza kombe. Hamna shida, utanitengenezea tu, hamna shida kabisa.
Nashukuru mamangu. Itabidi hii nikaichome moto.
We mtoto we, hujakuwa bado, huijui dunia ilivyo. Unajifanya unayajua wakati huyajui. Hivi we mtoto mdogo namna hiyo unaijua asili wewe? Nimeshakwambia hii ni dawa, nalalia, naogopa kuota njozi za ajabu. Usichokielewa ni kipi? Au unataka nife ili ulisi hichi kijumba, si ndio? Naomba uiache. Vitu visivyokuhusu achana navyo.
Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Nisamee mamangu.
Hem, nenda huko usiniharibie siku. Mitoto mingine bwana, mimi kukunyuku umetumwa simu naenda kuchukua na vitu vingine vinakuhusu. Ndio maana unafanya nini?
Wewe nyata, ukimaliza kunyata njoo hapa uniambie ulitoka wapi. Nimekwambia njoo hapa uniambie unatoka wapi. Nijibu nilichokuuliza. Ninakuuliza ndani, jana haukulala, umelala wapi?
Kwa rafiki yangu.
Rafiki yako? Sasa nataka unipeleke huko ulikolala. Inuka twende. Na halafu ole wako tuende huko. Huyu aliyoko huko akukane kama hukulala huko. Utanitambua. Unapenda ndio kipunda punda. Nyosha twende.
Mwanangu, mpaka saizi unalala saa 4, mtoto wa kiume, yani unalala saa 4. Sasa si bora tu ungeumbwa na manyonyo watu tukajua kama wewe ni mtoto wa kike. Unasubiri mumeo akuletee saizi. Oya. Hey. Hey. Sasa huo uboya mwanangu. Ujue usingizi mwenzake kifo, ndio maana watu wengine hawapendi kulala. Wewe. Wewe.
Hebu wewe. Ah, unazingua bwana, mtu asipumzike. Ah.
Hey.
Sasa unacheka nini?
Oya.
Hilo mwanangu shuzi hilo. Yaani tayari washakufusia watu.
Shuzi.
Hebu jiangalie kwanza. Jiangalie ulivyochafuka. Wewe jana ukuoga au vipi?
Kwa hiyo mwanangu unanifanya mtoto au sio? Yaani mimi nimelala hapa nimejifunika shuka, umenifunua, umenipaka paka misizi kama hivi, afu unanicheka au sio?
He? Mimi tena? Yaani mimi ndo nimekufunua wewe, nimekupaka masinzi. Hebu angalia mikono yangu kwanza. Alafu mimi nimekuja na kupigia kelele ndo nimekutoa hilo shuka sasa hivi ndo nakuona hivyo. Yaani hiyo ngoma hiyo hapo tayari hiyo mwanangu, watu washakukaribisha. Washakufusia. Vichakubimbi wamekuja, wamekutoa, wamekupeleka huko, wamefanya kazi zao, wakakurudisha hapa. Hiyo kawaida yake yani. Yaani mgeni yoyote akija hapa, yani lazima wamfanyie hivyo vitu. Na ukitangaza kesho unajikuta nje. Yaani wanakuwa ndo mchezo wao kila siku. Kwa hiyo mwanangu hapo wewe ushachezewa, ushakaribishwa wewe, cha msingi wewe unatakiwa ushukuru Mungu kwa sababu leo nimekukuta hapa umelala, umejifunika shuka vizuri, lakini wenzako wengine wanakaribishwa hapa wanaenda kuwekwa baharini, wengine wanawekwa juu ya miti. Kuna jamaa tulimkuta juu ya mnazi, kudadadeki juu ya mnazi analia tu, njoni mnishushe. Balaa babu. Mwingine alichimbiwa kaburi kabisa, yani kajikuta huko kaburini. Huu mji huu. Shauri yako. Oya, amka tuondoke kazini sasa.
Kweli jana sijaoga kweli?
Shehe, umeona hawa ndo walimwengu wa dunia. Kuna watu wanakesha saa 8 za usiku, sisi tunalala, wanapiga kafara. Kuna watu hawamwogopi Mungu wala hawamheshimu Mungu, wapo tu kupiga kwenye hizi kafara. Kwa hiyo shehe, usiwaze sana, twende tuwahi.
Nimekumbuka kitu shehe wangu. Unanitia mashaka sana mwenendo wa mama yangu. Mama alinituma chumbani kwake nikamchukulia simu, lakini nilipoikuta simu nilikuta na ilizi pia. Nikaichukua nikampelekea.
Labda kidogo shehe wangu kuulize kitu. Je, ulipoenda kuchukua hiyo simu uliikuta herizi kwenye mchago anaolalia au uliikuta sehemu gani?
Nimeikuta chini ya mchago ikiambatana na simu, lakini cha ajabu nilivyompelekea alishtukwa sana. Nilimuuliza hii ni ya kazi gani? Akaniambia ile ni dawa kwa ajili ya maradhi yake. Nikamwambia mamangu, naomba nikutengenezee kombe na pia hii nikaichome moto. Hapo ndipo alipokasirika na kunijia juu. Akili yangu inafikiri mamangu atakuwa anajihusisha na masuala kama haya.
Shehe, kwanza nataka nikukumbushe kitu. Ujue dhana ni dhambi. Mwenyezi Mungu amekataza sana kumdhania mtu. Umenielewa? Alafu ni mama yako, ni mtu mzima sana, anajua anachokifanya. Usimwekee dhana kama hiyo. Umenisikia shehe? Sawa. Twende.
Twende huko.
Ndio hapa.
Ndio huyo. Huyu.
Ndio hapa na huyu ndio nilolala naye.
Mwanaume mwenyewe huyu. Yaani nilipanga mwanaume yoyote nitakayekukutana naye ningekuozesha na yeye. Lakini kwa huyu uje ulale mara 5, mara 6, mara 10, hata uhamie huko. Mimi wazo kukuozesha huyu sina. Lakini sio kwa huyu. Hebu muangalie kwanza. Anafanana na sisi kweli huyu? Kiangalia kisura chake. Yaani mwanangu kuhangaika kote huko. Umekosa mwanaume wa maana ukaja kwa huyu. Kweli huyu huyu. Ah. Hebu twende nyumbani. Twende nyumbani. Na wewe hii haijaisha na haishi mpaka ishe. Twende huko.
Sailata, usipomshughulikia mwanao tutamziba mdomo.
Mtamziba mdomo kivipi? Au kuna jambo gani tena?
Mpaka muda huu tayari kashamwambia rafiki yake kuhusu kitu alichokiona ndani.
Kabla wanachama hawajajua, nitamshughulikia mimi mwenyewe. Haitachukua muda.
Una uhakika? Maana usipofanya hivyo wanachama wakijua amekwisha.
Halina shida kwangu mimi hilo. Kazi ndogo sana hilo. Wewe mwenyewe si unanijua.
Sawa, tuache hayo. Alafu kile ni kitu gani ulichotuletea pale?
Hana muda yule. Nimemleta pale ili tumkomaze komaze vile vinyama vyake vikomae komae. Hana muda.
Hapo sawa. Maana sijai kuona mchawi mgeni mwenye akili kama zile.
Ile ni nyama ya baadaye. Ipe muda tu na tuendelee kuivumilia.
Kama ndio hivyo sawa. Maana sijawahi kula nyama ya mchawi mgeni. Hey.
Afadhali hata ya wewe shoga yangu.
Shoga yangu ya kwangu hayana hata wa ufadhali. Nimelala kwa huyo mbwela usiku mzima, kanigeuza, kanibinua anavyotaka. Afu dakika za mwisho niambia eti ondoka. Hata nia sijapewa. Hiyo sabuni yenyewe nimeenda kuoga nyumbani.
Basi katika makubwa nayo makubwa. Ngoja nikwambie mimi kilichonikuta. Nimelala kwa Fabi usiku mzima. Asubuhi na nyata narudi nyumbani. Nisimkuta kakaangu kanisubiri mlangoni. Kaniambia turudi huko kwa ulipolala, nipeleke, naenda kukuozesha. Mguu mosi mguu pili mpaka kwa Fabi. Kakaangu si unamuona, kaniambia usio mtu wa kukuoa. Kanishika mkono turudi nyumbani.
Shoga yangu una makubwa.
Tena sana, sio kidogo shoga yangu.
Tena makubwa kweli, pole lakini mwaya.
Shoga yangu wewe una hata makubwa. Haya, kwa heri.
Ah, poa mwana, mimi nichote maji.
Oh, unajua unazingua mwanangu. Alafu haukuwepo hapo. Umekuja saa ngapi?
Mwanangu mimi nimekuja hapa na mambo haya mawili. Kwanza kile chungu mwanangu ulichonipa kimevunjika njia panda. Alafu cha pili, nyimbo zote ambazo umenifundisha mwanangu kichwani zote hazipo, hamna hata hii. Zote zimefutika. Kwa hiyo hapa nimekuja mwanangu nifundishe za kwako na mimi nikufundishe za kwangu.
Hivi unajua umekuja kunichanganya. Akili yangu haiko sawa kabisa, yani kuna vitu naviwaza. Alafu unaleta masuala ya kijinga. Achana na mimi kabisa yani.
We nini wewe? Hakuna chochote kinachokusumbua zaidi ya mapenzi. Mimi sinajua.
Wewe umejuaje?
Si yule demu ambaye ulilala naye jana usiku. Asubuhi asubuhi kaka yake kamkakuletea mbio mbio pale. Kufika kule na kuona yeye kajua wewe shuzi la ngomani hamna muoaji hapa. Kamchukua dada yake kaondoka naye. Si ndio hivyo?
Hicho unachokiongea ni cha kipuuzi sana.
Oa hey. Hii mbombo ngafu wewe. Ah. Feli dogo hali ya mapenzi. Dada. Mambo?
Poa.
Mimi niko poa. Yaani wewe ni mwanamke mzuri sana lakini kwa haraka haraka mtu akikuangalia hivi hawezi kudhania kwa wewe ni mlalavi.
Mlalavi? Nani kakwambia kama mimi ni mlalavi?
Hajaniambia hata mtu. Mimi mwenyewe tu. Nilipokuangalia tu nikajua wewe mwanamke mlalavi sana.
Sio Fabi nakakwambia au nataka kumaanisha wewe ni mfalme njozi kwamba unaoteshwa ndoto jinsi watu wanavyolala majumbani kwao, si ndio?
Yaani mimi hata sijaoteshwa. Nimekuja mwenyewe mpaka pale kwenu. Nimekukuta mwenyewe umelala vibaya, miguu natupa tupa ovyo. Yaani muonekano wako barabarani na unavolala tofauti yani.
Kwa hiyo wewe na mshenzi mwenzio mnakaa mnahadisiana, inamaanisha kwamba nyie hamna kazi za kufanya, mnaanza kudiscuss watu wanavyolala, si ndio?
Mwenzangu? Mwenzangu nani sasa?
Bila shaka akakwambia Fabi.
Mimi wala taja niambia Fabi. Mimi siku hiyo katika kupita pita zangu pale nikaja mpaka homo nikakukuta umelala vibaya mwenyewe. Yaani jinsi unavyoonekana barabarani na jinsi unavyolala tofauti yani. Mwanamke wa ajabu sana.
Nimeanza na wewe, namaliza kwa huyo mpumbavu mwenzio na alijaisha. Inaonekana hamna kazi za kufanya.
Hii mbombo ngafu hii, shalikoroga hapo. Utajua mwenyewe.
Mkuu, wewe mkuu, tukiwa kwenye kikao huku ni maisha ya kawaida kundi. Vyombo. Kundi usichoelewa ni kipi? Hiyo salamu tukiwa kwenye kikao. Haya, nieleze shida yako.
Hii mkuu, mimi nimechanganyikiwa kabisa, yaani sielewi hapo nilipo, sielewi moja wala mbili, maana saizi nikilala napitiliza kabisa usingizi mpaka asubuhi. Yaani najikuta nikilala nimelala, nimezoea. Ikifika tu saa 7 naamka kuhudhuria kwenye kikao. Sasa ni muda mwingi umepita sijafika huko. Kwa hiyo usishangae kuona sijafika, sina matatizo, ila tu nikilala napitiliza mpaka asubuhi.
Ina maana nguvu zako zimeisha?
Ndio, siwezi kuzitumia. Jana nimejaribu lakini nimeshindwa. Nimejaribu hata kunyanyua kitu kutumia nguvu zangu lakini nimeshindwa.
Sawa, nimeshajua hilo tatizo ni nini. Unatakiwa utoe kafara, maana nguvu zako zimeisha. Kafara umetoa muda mrefu sana. Sasa ni muda wako wa kutoa kafara ili nguvu zako ziendelee kuwepo.
Mkuu, kafara? Kafara tena? Mbona unanichanganya? Hebu nieleweshe vizuri, maana hapa nilipo nimebaki mimi tu peke yangu, sina baba, sina mama, yaani wote tumekula nyama, na wewe ulikuwa shahidi kabisa.
We Kundi, kafara sisi huwa tunachanganya binadamu na wanyama. Kwa hiyo sio lazima utoe tu binadamu, utatoa hata mnyama. Kikubwa tu tumenuia.
Hapo sasa mkuu, nakuelewa. Naomba nikuulize swali. Hiyo kafara naruhusiwa kuileta kwenye kilinge au niilete hapa hapa nyumbani?
Hivi Kundi, nimeshakwambia hapa ni maisha ya kawaida. Kafara utaletaje nyumbani kwangu? Kafara lete kwenye kikao. Ah, wanachama siku hizi. Kafara utakuja nayo kwenye kikao. Nadhani utakuwa umenielewa.
Wembo.
We kumbe ni mwehu. Unaweza ukaenda.
Vipi ndugu yangu?
Ah, fresh.
Mimi najua saa hizi tayari umeshaanza kukusanya mchanga, kuanza kuchanganya changanya hapo. Bado umependeza vipi?
Ah, kuna kazi nafikiri leo hapa. Leo hapa hamna kazi.
Ah. Sasa ungeniambia basi mapema, ungenipigia tu simu ukaniambia nisije mpaka nafika site mwanangu.
Dogo yuko wapi?
Ah, dogo nimemwacha nyumbani anajiandaa. Nikajua na yeye labda atakuwa ameshafika. Kumbe hajafika.
Hapa bwana, leo kazi hakuna kwa sababu tofali zimekata hapa. Nilijaribu kumcheki bosi wetu. Amesema kwa leo tofali ziweze kupatikana. Kwa mpaka tuangalie kesho. Na nafikiri hata kazi kama ingekuwepo nafikiri dogo hayupo tungefanya fanya vipi?
Ah, sasa sisi tukashindwa kufanya kazi. Tungechanganya wenyewe mchanga kila kitu hapa, tungepiga kazi afu baadaye yeye angekuja angeendelea na kazi.
Poa, sio mbaya siku moja moja kurudi nyumbani mapema.
Basi poa, ngoja tukale good time nyumbani.
We Gamba. Gamba. Ustaarabu gani unafanya? Unaingia ndani na kutoka bila hata kusalimia. Utaratibu gani huu ambao kwamba wewe umejifundisha katika maisha?
Ustaarabu? Ustaarabu gani unazungumzia wewe? Hivi mzee wangu, wewe ungekuwa unajua ustaarabu ungefanya hiko ambacho ulichonifanyia? Alafu nishakueleza mzee, tabia zako unazozifanya mimi sipendezi nazo. Wewe sasa hivi ni mshirikina.
Mchawi? Mimi ni mchawi? Kama mimi ningelikuwa ni mchawi, wewe usingefika mpaka hayo uliokuwa nayo. Nimekusomesha shule ya msingi mpaka sekondari na nimekupeleka mpaka madrasa ukaijua elimu ya dini. Leo unaniita mimi babako mchawi? Unaniita mimi babako mchawi? Ama kweli watoto wa sasa hivi hawana fadhila. Astaghfirullahi alazim. Astaghfirullahi alazim. Astaghfirullahi alazim. Wewe, mimi nimekusomesha, umesomea masomo ya dini mpaka ukaifahamu dini ni kitu gani. Leo unaniambia mimi babako mchawi?
Mzee, sisi vijana wenu tunawaheshimu sana, ila nyinyi mnashindwa kuitunza heshima yenu. Laiti kama ungekuwa unajua thamani ya heshima, basi usingenifanyia hivi ambavyo ulivyokuwa unanifanyia. Nadhani wewe mzee hujanielewa.
Unajua kuna vitu ulikuwa unavifanya ukawa unajikuta unafanya siri sana. Sasa nimekuja kugundua kwamba tabia zako za kishirikina zimeota mizizi sasa, si ndio eh? Mzee, labda nikwambie kitu kimoja. Sisi vijana wenu tunazitunza sana heshima kwenu nyinyi, lakini nyinyi mnashindwa kutunza heshima zenu kwetu sisi. Sasa sikia, nilishakuonya sana juu ya hili jambo ambalo ulikuwa unalifanya, na nilishakukanya vibaya tena muda mrefu sana. Nadhani kinachokuja kukukuta ni kudhalilika. Sasa utakuja kudhalilika vibaya na uzee wako.
Wewe kama unalijua la juu, mimi nalijua la chini. Nitakuonyesha tu katika maisha yako.
Hapo unavyoniona hapa hata kwenda nyumbani kwetu. Nimetoka kukaa hapa na wewe, sikutaki. Yaani ndio hivyo, sikutaki, yani sijisikii kuwa na wewe.
Sasa Juliet, mbona sikuelewi? Eh? Wakati unajua kabisa kwamba wewe hapa ulipo ni mjamzito. Eh? Na mimi nipo hapa kwa ajili ya kuihudumia mimba, ndio maana nilikuleta hapa nyumbani.
Labda tu nikwambie kitu ambacho hujui. Hii mimba sio yako. Yupo babake.
Yaani kama ulikuwa unanipima imani, yaani imani yako imefeli. Sawa? Mimi hapa labda nikwambie kitu kimoja. Kama unataka kuondoka, subiri ujifungue huyo mtoto nikampime DNA. Yaani nikiona sio wa kwangu, ruhusa. Lakini kama unataka kuondoka, basi rudisha gharama zangu ndo uondoke.
Nimesemaje? Huyu mtoto sio wako, afu mimi ndo mama yake sasa. Mimi ndo najua baba yake nani. Na naondoka na unifanye kitu. Nakwambia unipangi, kwetu mimi sijaua. Naondoka vizuri na unifanyi chochote.
Kumbe kikagula eh? Na hizi unazo eh? Poa, tutafika.
Oya, ni aje?
Huyu mdogo wako. Mimi niko ndani na mke wangu nazungumza vitu vya maana, natoka nje namkuta ananisikiliza dirishani.
Yaani sijakuelewa bado mwanangu. Imekuwaje? Yani umemkuta nyumbani kwako anasikiliza hicho ambacho unachokisema au umemkuta wapi? Yani sijaelewa bado.
Mimi niko ndani, kumbe yuko nje dirishani. Wewe ugagura wake aache. Mimi nitamuua. Mwelekeze kabisa yani. Yaani ingekuwa wewe ungejisikiaje? Upo ndani na mkeo unazungumza vitu vya maana, afu unatoka nje kuna fala na kusikiliza.
Oya, we, mdogo wangu usimsingizie kigagula, sawa? Umji wenyewe wote umu wachawi watupu nyinyi. Huyu anafika tu mara ya kwanza nyinyi mmeanza kumtoa nje, mkampaka paka makaa, mkampaka paka masinzi. Alafu leo unamwambia eti kigagula. Ukigagula kautoa wapi? Acha mambo yako wewe. Alafu mbona huu mji mimi nashangaa sana. Nyinyi watu nyinyi mkoje nyinyi? Yaani akija mgeni tu mnataka mjifanye nyinyi ndo makontawa, yani mnataka kutawala au sio? Hebu sepa mwanangu, achana naye mdogo wangu huyu.
Sikiliza mdogo wangu. Mimi najua kuna siku utaingia kwenye 18 zangu. Oya, tamuua huyo.
Ah, kwa hiyo unamsomea kodi au sio? Kwa hiyo mwanangu unamwekea kinyongo, unamkunjia. Kwa hiyo unasema siku yoyote unaweza ukamfanyia kitu kibaya. Kwa hiyo huyu likimpata janga na kutafuta wewe mwanangu jua. Hayo maneno mabaya yanaumba hayo maneno hayo. Sasa hilo lungu kama mfano ndo unakuja unampiga nalo kichwani anakufa, wewe unapata faida gani sasa? Acha ushamba mwanangu huo. Mtu akikukosea unakaa naye unaongea naye nini sasa?
Utakutana naye kuna siku ataingia kwenye mtego.
Ishi kwa umakini katika huu mji. Vigagula wengi. Yaani mtu anakutafuta visababu vidogo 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 ili mradi tu wewe uonekane una tabia mbaya. Hebu twende.
Mbwani mwanangu, nilipokuwa ndani nimesikia sauti. Vipi, kuna shida?
Amna, niko sawa tu, wenda ni ndoto.
Kuna tatizo?
Hakuna tatizo mama.
Hebu niambie kwani ilikuwaje mpaka jamaa anakufukuza na marungu yule?
Yaani mimi nilikuwa napita na safari zangu.
Nilikuwa naelekea kwenye michongo michongo yangu, si unajua bwana. Kwa katika kupita pale kwenye dirisha nikasikia mimi sikubali, yo kieleweke. Ah, sasa mimi nimeshtuka nikasema kieleweke nini? Ikabidi nisogee dirishani. Nikasikia bwana, kumbe yule mwanamke ambaye anaishi naye alimsingizia yule jamaa mimba. Kwa hiyo jamaa naye hajakubali bwana. Kwa hiyo jamaa ameing'ang'ania mimba, anataka mpaka ilelewe, ikue, mtoto azaliwe akampime DNA. Ndio atambue kama mtoto sio wake au ni wa kwake. Na akikuta wa kwake anabaki naye, akikuta sio wa kwake anamtimua na mwanamke. Sasa hiko ndio kilichonichanganya, nikasema ngoja nichukue data zote.
Sasa na wewe mwanangu unaenda kusikiliza maneno ya watu, maneno ya faragha. Mtu yuko chumbani kwake unaenda kusikiliza maneno ya watu. Nimeisha kupanga. Huu mji sio mji mzuri. Sawa eh? Watu wake ni wote vigagula. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo mtu ukiwa unamsikiliza tu, yani ukinani tu tayari kakusikia. Sasa hebu jifikirie wewe wakati wewe unamsikiliza huyo mtu yuko ndani anazungumza na mkewe, alafu wewe uko dirishani mpaka anatoka anakukuta wewe hapo nje. Ulikuwa katika emotion gani? Ifikirie tu hiyo mwenyewe. Eh?
Mbona unautazama sana wa mguu na nini?
Mguu unaniuma. Sio na tatizo gani sio?
Itakuwa jana uliulalia vibaya.
Sio labda huenda ikawa hivyo.
Itabidi uende hospitali ukajua tatizo au mguu.
Ah. Hili kwani tatizo la hospitali hili? Utajua jinsi mwenyewe jinsi ya kufanya. Haya, baadaye basi.
Haya, sawa.
Mkuu, nimekuita hapa kuna jambo la kukueleza.
Jambo gani hilo Dibwembwe?
Jambo la kusikitisha sana. Huyu mwanachama mwenzetu Fabi amerudisha vifaa.
Amerudishaje vifaa? Na kwa nini arudishe vifaa ghafla namna hii? Hilo ni tatizo kubwa. Inawezekana kaja kututolea siri zetu. Sawa. Cha kufanya itabidi tukae kikao ili tuweze kulizungumzia hili jambo. Maana sio hali ya kawaida kabisa.
Ni kweli mkuu, kuna haja ya kuitisha kikao kwa haraka sana.
Basi sawa. Hilo swala niachie mimi. Nitajua nafanyaje.
Nikikutazama tu, bila shaka wewe ni mgeni katika mtaa huu.
Mbona hata wewe unaonekana ni mgeni wa huu mtaa?
Ah, hapana. Mimi sio mgeni katika huu mtaa, ila nilitoka kidogo kwa ajili ya kwenda kujiongezea nguvu na ndo nimerudi hivi.
Oh, sawa. Ah, kweli mimi ni mgeni wa huu mtaa, lakini toka nimefika sina muda mrefu sana.
Nilijua tu, lakini nikikutazama inaonekana ni kijana mwenye nguvu, na kipawa cha ajabu, lakini hujui kuzitumia nguvu zako.
Nitafanyaje ili niweze kuzitumia hizo nguvu?
Usijali, usijali kabisa. Nitafute kwa wakati wako, nitakufundisha jinsi ya kuzitumia nguvu zako. Sawa?
Wewe unaondokaje unaniacha hivi kizembezembe wakati unajua kabisa hali yangu nilokuwepo nayo?
Mke wangu, leo sina ratiba ya kwenda kazini. Kwa hiyo nipo tu hapa hapa, ila kuna mtu naenda kuonana naye mara moja narudi.
Mimi nakwambia nataka kula sasa hivi.
Basi nikirudi nitarudi na kupika hapa nyumbani.
Yeye unaniambia unarudi na vya kupika, maana yake si mchana. Mimi nataka kula asubuhi sasa hivi, yani nataka chakula.
Sawa, basi na hivyo vitafuna atakuja navyo sasa hivi.
Yaani mimi najua unarudi saa ngapi wewe hapa?
Sasa mbona mke wangu sababu zimekuwa nyingi. Nimekwambia narudi sasa hivi, shida iko wapi? Mbona wewe ushauri maneno mke wangu?
Naam shehe, naona hai hai umekuja hapa. Kuna tatizo gani tena?
Niko njema tu shehe wangu, ila mimi na mawili matatu ambaye nataka kukuelekezea. Nimeota ndoto mchana nakabwa sana, alafu cha ajabu ile picha iliyonijia ya mtu ambaye ananikaba ni mama yangu mzazi. Nikasema nikionana na shehe wangu wacha nimpe habari hizi, ili mradi anipe njia au ushauri, au huenda mimi najidanganya, lakini mimi naamini sijidanganyi katika hili.
Lakini muda mwingine ndoto inawezekana ikawa ya heri, ndoto nyingine ikawa ya shari. Umeona? Ila mimi sisemi kwamba ndoto uwe unazipa kipaumbele sana, sababu kuna watu wanaweza wakawa wanaota ndoto wanakabwa, umeona? Kuna watu wanaota ndoto wapo kwenye mambo ya miziki, umeona eh? Lakini sasa mimi sitaki iwe hivyo. Kitu kikubwa ninachokusihi, usizipe kipaumbele sana ndoto. Unajua vitu vyote vinawezekana, maana sasa hivi tunasema kuna batili na sio batili, umeona eh? Kwa hiyo hicho unachokisema inawezekana, lakini pia ni kuweke sawa shehe mwenzangu, kwa sababu kuna vitu tunakuwa tunavikosea sisi wanadamu. Unaambiwa hata kwenye kutafuta riski lazima unapoinua mguu wa kulia usomee dua ili unyookewe na riski yako iwe ya heri. Lakini pia na wakati wa kulala, hata iwe umelala usiku au mchana, omba dua, kwa sababu kulala nusu ya kufa, si ndio eh? Kwa hiyo malaika wema kupokee vizuri. Lakini tunakuja kwenye ndoto ya mchana. Ndoto ya mchana inawezekana ndoto ya mchana ikawa ina heri au ina shari, na kwa unavyoniambia ina maana hiyo ina shari, si ndio? Lakini siweki dhana, kwa sababu ni dhana mbaya, umeona? Na wewe mimi sitaki uweke dhana, kwa sababu tangu siku hizi umeshiriki sana. Ukinikuta unaniuliza hayo maswali, unamdhania sana mama yako, lakini ujue kwamba mama yako ana upendo na wewe, ana heri na wewe, na yuko kila kitu. Sasa kwa ndoto unaoniambia kwamba ilikuja kwa mama yako, kama kidogo unaenda kwenye shirki.
Sio kwamba namdhania mama yangu moja kwa moja, ila natafakari kwa nini picha ya mama yangu imenijia akiwa ananikaba wakati mama amenizaa, mama nampenda. Shehe, moyoni mwangu naumia sana.
Sasa ili kwa kuweka sawa, hiyo ndoto ni ya kawaida, ni ndoto ya kawaida, wala usimdhanie sana mama yako, kwa sababu unapomdhania mama yako pia unakosea, kwa sababu mama sasa hivi ni kama Mungu wa duniani. Sijui tumeelewana vizuri eh? Mama ndo kila kitu sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa unachotakiwa kuzingatia unapoota ndoto zile, stafiru, katie uzu, lakini pia Tuachane na hilo. Achana nayo kuhusu habari ya mama. Alafu sasa hivi unajua huu muda imekuwa vizuri kuja mpata kunikumbusha na mimi niwahi kujitayarisha, maana unaona haya mavazi niliyovaa ni mavazi ya vijana. Na muda mwingine tunakuwa tunajisahau, tunapitikiwa matamanio yapo, ila Mungu atuepushe na hayo. Mimi wacha nikajitayarishe ili tuwahi masjid.
Ndio? Basi sawa.
Shikamoo mjomba.
Marahaba mjomba, ujambo?
Sijambo.
Karibu.
Asante. Nimekuja kukusalimia maana nimesikia unaumwa.
Ni kweli mjomba, naumwa tena naumwa sana. Toka asubuhi kulivyokucha, hali yangu kiafya sio nzuri. Na ukiona mtu mzima mpaka anaamua kukaa chini bila sababu ya msingi, basi ujue mtu anaumwa.
Pole sana. Vipi lakini dawa umemeza?
Sijanywa dawa, na kama nilivyokuambia toka asubuhi sijala chochote.
Basi mimi nitakupikia. Unajua mjomba ni mama.
Mjomba, maneno gani hayo ya ajabu unaoniletea? Hayo ni maneno ya kijiweni. Toka lini mjomba kawa mama? Mama anabaki kuwa mama, mjomba anabaki kuwa mjomba. Ninachojua mimi, mjomba ni sehemu ya ndugu wa mama, lakini sio mama. Acha hizo lugha za mtaani ambazo zinawakailisha vibaya, mwisho wa siku mnakiharibu Kiswahili. Alafu na kitu ambacho nataka nikuhusie mjomba wangu. Nimechoshwa na maneno ya mtaani ninayosikia kila siku kuhusu juu yako wewe.
Mjomba ushaanza maneno yako.
Watu wanakuzungumzia sana kuhusu swala tabia zako, hususani kwenye swala la mavazi. Kwa nini usibadilike mjomba? Tambua wewe umezaliwa katika mila ya Uislamu na familia yako yote ni Waislamu. Hata mimi mjomba wako unavyoniona, nimezaliwa katika mila ya Uislamu na nimekuwa katika mila hizo. Dini yetu sisi hairuhusu mtoto wa kike kama wewe kutembea na mavazi kama hayo. Unavaa suruali, yaani kiufupi mwili wa mwanamke ni uchi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakufanya makosa kuambia nyinyi mjistiri. Hata mimi mjomba wako nashindwa kukutazama, maana toka umekuja hapa macho yangu yanaona aibu kwa sababu sijazoea kuona hivyo vitu kama ulivyokuwa navyo wewe sasa hivi mwilini mwako. Kwa hiyo badilika mjomba kidogo. Unapokuja kwangu vae mavazi ya stara, na sio kwangu pale, hata unapokuwa nyumbani kwako pia na ukiwa na mji wako, yatakujenga wewe na yatakuletea heshima katika familia yako.
Nimekuelewa mjomba, nitajirekebisha kuhusu mavazi yangu.
Yasiwe maneno tu, yanatakiwa ya vitendo.
Kange, mimi kuna kitu nataka unishauri. Kwa sababu hata hivyo nilikuwa nakuja kwako ili unielekeze jambo. Unajua mimi na mke wangu sasa hivi hatuelewani. Yaani amekuwa maji kujaa, maji kupwaya. Yaani imefikia kipindi ananiambia ile mimba sio ya kwangu. Yaani mpaka nashindwa kumuelewa.
Sawa sawa, hilo jambo ni baya sana. Kama mkeo amefikia stage hiyo kuambia mimba sio ya kwako, sio jambo zuri kakaangu. Na kwa ushauri tu, unahitajika sasa hivi utulize sana akili, ili mradi uweze kujua unaliendo vipi hilo jambo la ndoa yako. Usipokuwa makini, unaweza ukaipoteza ndoa na ukampoteza pia mkeo kakaangu.
Hiyo ndugu yangu napitia wakati mgumu sana. Unajua mwanamke anapokuambia mimba sio ya kwako, unajua unajisikia vibaya kama mwanaume. Afu kizingatia mimi namgharamia kila kitu.
Yaani mpaka pale ilipofika unajua nimetumia sana hela.
Ni kweli. Na kwa hilo unahitaji uongeze ufanisi katika maisha yako ya familia, kwa sababu bila kulifanya hilo utapoteza kila kitu. Wanawake ni watu wa kushikiwa sana akili, na inahitajika ukiwa kiongozi katika wanawake ujue basi unayemuongoza ana uwezo kiasi gani, na wewe unatakiwa uwe na uwezo kiasi gani kumzidi yeye. Kwa ushauri wa bure tu kakaangu, ni kuombe kwa sasa hivi ongeza mapenzi kwa mkeo, jitahidi kumwendo, msikilize kwa jambo zuri, mkatae kwa jambo baya, ila usifanye achukie. Kipindi hiki cha mimba ni kigumu sana, kinahitajika kwanza wewe uwe mvumilivu, kwa sababu sio kila mimba inatabiriwa itakuja vipi au inatafsirika itakuwa vipi. Mimba inakuja kutokana na zile damu zenu zinavyokutana. Kuna wengine kwenye mimba anakuwa anapata raha, mifumo ya pesa inafunguka, hapitii mitihani. Kuna wengine kipindi cha mimba tu kazi zote zinakufa, haelewani na mkee, mwisho wa siku baada ya kujifungua mambo yote yanakaa sawa. Kwa hiyo hiki kipindi cha mimba kakaangu ni kigumu sana, unahitajika utumie akili nyingi na umuombe sana Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Basi nashukuru ndugu yangu kwa ushauri wako. Lakini kingine nimekumbuka ndugu yangu. Unajua juzi kati hapa nilipokuwa narumbana na mke wangu. Yaani tumeongea vitu vingi na mke wangu, alafu natoka nje kwa hasira. Kuna dogo moja namkuta dirishani anasikiliza mwanangu kila kitu ambacho tuko tunazungumza. Oa, yule dogo nimekimbizana naye nafika mbele mara kapotea ghafla.
Nisikilize, usio unanipanga bwana. Hizo stori nyingine unazotaka kuleta, mimi naona kama unataka kufurahisha genge.
Sio na kufunga kamba. Hiyo kweli. Yaani yule dogo sijui kikagula, sijui nini mpaka sikumuelewa unajua.
Kwa hiyo umemfukuza, mwisho siku piu kayayuka, hayupo. Ah kaka, stori kama hizo sisi wenzio tunaonaga tukiwa tushafanya tushakula kitu, ndio tunakuwa tunaanza kuona vitu kama hivyo vinatokea. Umeona? Aidha nikala kitu nikajikuta nikikuangalia mwanangu Msekwa na kuona wawili wawili, au nikikuangalia nakuta mwanangu unacheka. Kumbe nikikuja kutazama kwa uzuri umenuna. Kama ushai kusikia kauli wavuta bangi wanasema, au watu wa kitu, kwamba wewe mwanangu nige kitu nipige pafu mbili niende zangu kwa Madiba. Mtu akila pafu mbili anaona magorofa yaliyopinda kibao, afu anaishi watu ndani. Lakini zile simu zikikata anajikuta yuko Bongo. Kaka, hizo akili za pombe au vitu au bangi achana nazo kakaangu. Siwezi kukuzungumzia sana kwa utofauti kwa sababu hali hii imekutokea wewe, lakini mimi nina swali moja nataka kukuuliza. Vipi mwanangu Nganjula, vipi unakula? Au familia yangu, naambia ukweli, sije kama umeanza kuvuta bangi kaka. Maana yake bangi ukizianza kuzivuta unaweza ukajikuta una data, watu wanaambia jamani amedata, kumbe zile bangi zimeanza kuongeza akili, zinakuwa nyingi, baadaye unakuwa uko sawa. Ushanielewa kakaangu eh?
Lakini wewe ni shemeji yangu.
Shemeji yangu kwa nani sasa?
Wewe si ulikuwa unatoka na Umi? Umi mimi rafiki yangu.
Eh? Kumbe unazungumzia benki. Ah, yule demu anapenda hela yule. Ah. Yaani yule demu alikuwa akija geto, yaani lazima nimpe hela. Hicho ndo kitu ambacho mimi nimeshindwana naye. Sasa sikia, wewe achana na rafiki yako, jitetee wewe mwenyewe, usiangalie maisha ya mwenzako. Alafu huyo mwenyewe sasa hivi hayupo wala nini, nimeshaachana naye kitambo. Tunaona kama hayupo katika huu mji, amesafiri na haijulikani anarudi lini. Sasa pale kwao wenyewe wameshahama wote pale, sijui umenielewa. Kwa hiyo niangalie mimi, nisikilize ninachokwambia mtoto. Mimi nina hela.
Hata kama una hela lakini wewe umedate na Umi. Huwezi ukadate na mimi, fikiria watu wakaona kusema sasa watasema mtu katoka mtu na rafiki yake.
Unaogopa nini sasa? Shida iko wapi? Eh? Kwani hiyo papuchi yenyewe anayo yeye Umi au nayo wewe mwenyewe?
Mimi sio kama sitaki kudate naye, lakini mimi naogopa.
Mimi nakuona mjanja, kumbe mwenzangu mshamba. Acha ushamba wewe. Haya maisha sasa hivi kizuri kula na nduguyo. Sasa wewe unahofia nini sasa? Kwamba atakuja kukupiga au? Kwani wewe mtoto? Wewe si mtu mzima? Sasa acha hizo bwana wewe. Haya maisha sasa hivi ukipata nafasi itumie, ukiikosa jutia. Na nafasi ukiiacha mara ya kwanza haiwezi kuja tena mara ya pili. Hiyo ndo nafasi yako ujue.
Basi nimekuelewa, usiongee sana.
Sasa basi ndio hivyo, kama vipi? Sasa unapajua mjengoni kwangu. Basi barida basi saa 11, saa 11 naingia au sio?
Wewe dada. Njoo. Wewe dada, huyu unamfahamu?
Eh, namfahamu.
Unamfahamu? Na wewe unamfahamu?
Huyu kitambo sana yani. Yaani huyu mwanangu sana. Si unajua?
Kama mwanao kitambo, mbona umemchota unyayo sasa?
Kaniokota unyayo?
Eh, mlivyopishana hapa akakuchota unyayo.
Oh boy. Wewe unazungumzia unyayo gani? Eh? Wakati unaona kabisa mimi na wewe tumepishana pale ngenge, mimi naelekea na harakati zangu unatusimamisha unamchota unyayo.
Unajua kuna wakati muwe serious, msipende kuwajaribu watu, sawa? Huo mchanga ulikuwa unapeleka wapi?
Sema nini unajua? Yaani katika mazingira fulani. Si unajua lazima tuna utani fulani hivi, unajua vijana siku hizi tumechangamka, yani kuna utani fulani hivi ambao nilikuwa naufanya.
Kwa hiyo una utani na huyo wa kuchoteana unyayo, si ndio? Au?
Unajua, sikiza kwanza nikupange mwanangu. Sisi wote watoto wa kiume, sisi wote watoto wa kiume. Alafu kuna mazingira fulani unajua watoto wa kike akituletea inakuwa kama vile dharau fulani. Kwa hiyo ndiko nataka nika.
Aha. Kwa hiyo tafsiri yake na maana ulimapproach huyu, si ndio? Amekataa ndo umemchota unyayo tu. Kwa hiyo ulikuwa unajaribu, si ndio? Hizo pete tafsiri yake unaijua?
Si unajua vijana sasa hivi eh?
Angalieni ujana wenu, usipitilize mipaka. Hizo ishara kwa mtu ambaye anazifahamu, akikuona nazo tu lazima kujaribu kama una uweza. Usikute wewe mweupe alafu unataka kujaribu watu, utajaribiwa afu utateseka. Jiangalie, kuwa makini. Sawa? Vijana wa ovyo hawa bwana.
Asante.
Usijali, walimwengu ndio walivyo. Usioneke hapo.
Nenda hivyo.
Oh. Basi nadhani nitakuwa na mazungumzo na wewe. Kama hutojali, naomba unipatie namba yako ya simu ili nikucheki baadaye.
Namba? Hapana, samahani kakaangu, mimi niko na mtu wangu.
Ha? Yaani namba tu na mtu wako?
Naelewa, lakini hatopenda, samahani.
Fresh basi, haina noma.
Shikamoo babu.
Marhaba mjukuu wangu, jambo?
Sijambo.
Habari za nyumbani kwenu?
Ah, si kwema kabisa babu.
Sio kwema? Kuna matatizo gani?
Baba anaumwa na hakuna msaada zaidi ya wewe. Nimeamua nitoke nyumbani nije kutaarifu kwa baba anaumwa. Kama chochote kitu tukamsaidie, ila kama huna tu tukajua tunafanyaje.
Wakati unatoka kule nyumbani unakuja hapa kwangu, ulimpa taarifa kwamba unakuja hapa kwangu?
Hapana, sikumpa taarifa.
Lakini una taarifa kwamba mimi na babako tuligombana? Na ugomvi wetu niambia kwa mimi babake ni mchawi, manake nimemloga. Na ndio maana wewe ungemuomba ruhusa, babako asingekupa ruhusa ya kuja huko.
Babu, mimi nadhani hayo maneno yanayozungumzwa tu. Alafu damu ni nzito kuliko maji. Na damu ya mtu haipotei siku zote. Mimi mjukuu wako nakuomba, naomba msamehe mwanao. Binadamu tumeomba kukosea. Kwa hiyo tuombe tu tukamsaidie.
Mjukuu wangu, maneno uliyozungumza hapa ni maneno makubwa sana. Kwani yako tofauti kabisa na umri ambao uliokuwa nao. Nimekuelewa mjukuu wangu. Lakini mimi nafanya shughuli zangu hapa, nikishamaliza kidogo mimi nakuja, wewe tangulia.
Dada,
Hey, kaka huyo. Hey, ni wewe kaka? Namna bwana. Kweli?
wala ya kudanganya, ni mimi mdogo wako.
Haya, karibu za siku kwanza kakaangu.
Kwa kweli za siku ni salama kabisa. Namshukuru Mungu, Mungu ni mwema, nimefika salama.
Maana mpaka naona ingachifu imekuwa nzito jamani. Sijategemea kaka.
Asante sana, nimekushtua sana, maana sikutoa taarifa kama nakuja. Ila ndio hivyo, naomba unipokee mdogo wako.
Yaani hata siamini macho yangu. Karibu ndani kaka.
Asante sana dadangu. Nimechoka sana, tena sana, maana safari ni ndefu sana.
Karibu ndani kaka.
Asante, asante dadangu.
Hey, jamani.
Asante sana.
Karibu.
Zilisa mke wangu,
Mume wangu.
za hapa
Salama za kazi.
kazi kusema kweli sio hata nzuri, yaani hali ni ngumu mpaka inanichanganya. Huwezi amini, nimetoka hapa nimemaliza mitaa, lakini mpaka nimeingia magharibi sijashika chochote, sijauza hata nguo moja.
Usiwaze lakini mume wangu, ndio biashara hiyo, sio kila siku utapata.
Asante kwa kunipa hofu, lakini naweza nikasema hali ni mbaya sana. Naomba univumilie mpenzi, sawa? Vipi, nyumbani hawajakupigia simu?
Hawajanitafuta na hawapokei simu zangu. Lakini mume wangu, si unaelewa, tuliondoka tulikuwa tuna maelewano mazuri kabisa. Mi naona tujitafute tu, huenda waelewe thamani yetu kwa sasa.
Naelewa, na mimi nakuahidi nitapambana kadri ya uwezo wangu, huenda baada ya wakati waelewa. Vipi, umeandaa chochote?
Kuna ugali na mrenda na samaki wa kumagia.
Basi fanya mpango tule, maana nina njaa.
Kaoge kwanza.
Akoge kaoge, afu ndio nijewele, sio? Basi sawa, hamna shida, mimi nilifanyia.
Kamelala kama kabwege. Oya, acha unalalaje kizembezembe wewe? Angalia mchana kajanja sasa hivi. Hoi. Wanakataaga, ngoja niweke ushahidi. Oh. Oh. Nikalalavya kaka nazinguaga. Hapa hapa atakikataa hapa namuonyesha wewe ni huyu hapa. Oa, we, amka utoe namba za simu. Wewe, amka basi. Kama kabwege. Chako chako mchako we. Chako chako mchako we. Chako chako mchako we. Ah, chako chako mchako we. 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 Kama kiboya kizuchu hiki kidogo.
Wanachama hai. Kama mnavyojua, hiki ni chama chetu maalum, chama cha wachawi. Nadhani sisi wachawi wa siku zote hapa tunajuana, lakini leo tuna wageni wawili ambao wamejiunga katika kundi chetu cha uchawi. Hivyo tunawapa nafasi ya kujitambulisha ili tuwaelewe. Wewe unaitwa nani, unatokea wapi?
Okay, mimi kwa majina naitwa Aga. Tumetoka kusini. Sisi hapa kusini sisi. Mimi.
Wewe hapo.
Wewe ngoja nitambulishe, mimi ni bosi wako kutoka town.
Acha habari zako sasa, mpaka watu wajue kwamba mimi umenileta mjini wewe.
Kwa majina naitwa Ali Mahabash kutoka kusini.
Haya, baada ya utambulisho wa wageni wetu rasmi, sasa hivi kuna taarifa iliyokuwa muhimu sana, kwa kuwa tuna mwanachama wetu mmoja, yeye ameasi, ametoa siri za hiki chama chetu, na yeye huyo si mgeni, anaitwa Fabi. Na kwa utaratibu wa chama chetu hiki cha kichawi, mtu yoyote ambaye atakayekisaliti chama hiki akatoa siri ya chama hichi, adhabu yake ni kuuawa, adhabu yake ni kuuawa.
Mkuu, sio sawa Fabi kuuawa kwa sababu ni mwanachama mwenzetu.
Hapana, lazima auawe msaliti, na nyama ya msaliti ni tamu sana. Au mgeni unasemaje?
Umo umo. Yaani tumekuja wakati mzuri. Kumbe kuna nyama. Mimi napenda hiyo. Ilete hata saizi.
Ni vizuri sana.
Hapana, sio sawa.
Mkuu, mimi nadhani ingebadilishwa adhabu kwa sababu yule ni mwanachama mwenzetu na tupo naye muda mrefu. Mimi nadhani tungeangalia adhabu nyingine kwa sababu ili kosa linasameheka, bado hajatoa siri zetu, si ndio?
Mimi ni kaimu wa kiongozi wetu mkuu. Hakuna jingine lolote kitakachofanyika isipokuwa ni kuuawa tu yule Fabi.
Kwa kuwa ameamua kutoa siri ya chama, na kazi hiyo nitaifanya mimi mwenyewe. Na vile vile na huyu mtu ambaye atakayechukua nafasi ya Fabi si mwingine, huyu ni mchawi mgeni, ambaye leo amekuja kivingine.
Huyu ni mchawi mgeni.
Kwa kuwa sasa umefika mwisho wa kikao chetu, tunataka kiongozi mmoja hapa anaitwa Njema, utuimbie nyimbo yetu ya asili tukiwa tupo kazini.
Sawa mkuu. Maepe mtoto akilia. Cheketu cheketu maepe mtoto akilia. Cheketu cheketu maepe mtoto akilia. Cheketu cheketu maepe mtoto akilia. Cheketu maepe mtoto akilia. Cheketu cheketu maepe mtoto akilia. Cheketu cheketu maepe.
Oya wewe cha kubimbi. Vipi babu? Mbona ulikuwa unanifuatilia fuatilia? Shida nini?
Pina mambo.
Poa.
Vipi unanidai mzee au?
Hamna, kuna jamaa mmoja nilikuwa namfuatilia, nimekufananisha kidogo.
Acha shobolobo babu. Hiyo shobodundo mzee. Sio unaona watu unaanza kufuatilia fuatilia au umetumwa? Umetumwa sio?
Hii Mbwani, mambo?
Salama, sema shida yako na kusikiliza.
Huku ulikuwa unaelekea wapi?
Sema shida yako na kusikiliza.
Unajua nini Mbwani? Siku zote huwa napita pale nyumbani kwenu na kukuta ukiwa umekaa pale nje. Muda mwingine tunakutana hata mitaani. Natamani kukuambia kilicho moyoni mwangu lakini nashindwa. Leo nimeamua kukuelekeza kilicho moyoni mwangu. Mbwani, mimi nakupenda sana. Tena sana, tena zaidi ya sana. Niambie chochote mimi nitafanya kwa ajili yako, yote ni kwa sababu nakupenda sana.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Binti, kanuni ya sisi wa Tanzania, mwanamke kumtongoza mwanaume ni kosa kubwa sana, kwa maana umemkosea adabu, na kidini pia haistahili hata robo. Kwa hiyo shika adabu yako na utambue Thamani ya mwanamke ipo wapi?
Hii mbwani, sasa mimi nimekosea nini hapa? Mimi kosa langu kukuambia ukweli. Kama kukuambia ukweli nimekosea, basi nifunge, nishtaki mahali popote, mimi nitakubali adhabu yako. Lakini mimi nakupenda sana, tena sana, tena zaidi ya sana. Nipo radhi kufanya chochote kwa ajili yako. Wewe fikiria, nimewapita wanaume wangapi na nyumba ngapi, nimekufuata wewe. Nielewe basi nachokwambia.
Kiubinadamu waweza msikiliza mtu, lakini kisheria unaweza kumkataa mtu. Niachie nafasi ya kukufikiria, nitakuja kukupatia jibu lako.
Naamini jibu langu litakuwa zuri, nitafurahi sana.
Sijarudia, ila nitakaa nikitafakari juu ya jibu la kukupatia.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Salama.
Samani, nilikuwa nina shida na Fabi, naomba uniitie.
Fabi? Huyo Fabi ndo nani?
Fabi, kuna mkaka alikuwa anaishi hapa na nilikuwa nakuja sana kwa sababu ni mtu wangu.
Oho, mimi ni mpangaji mpya wa hapa. Wakati nahamia hapa, nilikuta ndugu zake wanatoa vitu.
Kwa hiyo ina maana Fabi kahama bila kunipa mimi taarifa?
Hapana. Jana kipindi anamalizia kutoa vitu vyake, nilisikia kwamba amefariki.
Dada, una uhakika na unachokinena au umekosea?
Nina uhakika kwa sababu jana ndugu zake walikuja kuchukua vitu vyake na niliwasikia akizungumza.
Sawa, asante.
Sawa, karibu.
Dada yangu samahani, samahani sana kusimamisha hapa njiani. Acha kwanza nikupe sifa ambazo unastahili. Unajua ni mwanamke mzuri sana, tena ni mrembo. Tena unaonekana wewe ni mkarimu sana. Unajua ni wanawake wachache sana hapa mtaani kwetu ambao wanajistiri, wanajiheshimu kama wewe. Sasa basi, mimi kwa naomba moja tu kwako. Na kuomba nikubalie. Naomba nielekeze kwenu ili nije kutoa posa nipate kukuoa. Ombi langu ni hilo tu kwako. Sipo kwa nia mbaya na wala sihitaji wewe nikuchezee. Na kuomba.
Oya, omboi unazingua. Tena unazingua ujue. Alafu usiniletee pigo kama hizo. Wewe ujue kama mimi mwanamume mwenzio au?
Naomba nisikilize kwa makini. Sawa. Wewe ni mwanamke. Tena ni mwanamke mzuri sana. Hebu angalia kifuani kwako hapo una maziwa. Kitu nyuma kimenyanyuka. Yaani mwanamke mzuri ambaye umejistiri na mstaarabu kabisa. Mimi nakuomba, sipo kwa nia mbaya.
Usilete dharau. Alafu siku nyingine ungeleta pigo kama hizo nitakuharibu. Umenielewa? Wewe vipi wewe omboi wewe? Au nikuonyeshe ndonga ndio ujue kama mimi mwanamume mwenzio?
Ndonga tena?
Sema omboi leo umezingua. Ila kiuni fresh tu. Ila siku nyingine dakika mbili mbele yani nakuharibu, sawa eh? Usiniletee pigo za kishamba. Wewe mshamba nini wewe?
Dada. Dada.
Wanawake siku hizi wamechanganyikiwa.
Mkuu, ile kazi ulionituma tayari nimeshaifanya, na hivi ninavyozungumza maiti iko kwenye gari inapelekwa mkoani kwa ajili ya mazishi.
Sawa, ila una uhakika haujaacha ushahidi wowote ule?
Sijaacha ushahidi wowote. Wakati ninafanya hii kazi nilikuwa na sura tofauti.
Hongera sana, nitakupandisha cheo kwa kuwa umeifanya kazi yako kwa uweredi mkubwa sana, na hili jambo la kukupandisha cheo nitalisema mbele ya wanachama wote tukikutana, na hapo ndipo utakapoanza kukitumia cheo chako kipya.
Nashukuru sana mkuu kwa kunipa chocheo kikubwa, na mimi nitakitumikia chocheo kwa weledi zaidi. Lakini napenda kukuuliza kuwa je, ile nyama ya Fabi tutaila au tutaifanyaje?
Lazima tuile, kwa sababu alikuwa anataka kutoa siri zetu na kutugeuka pia. Tutaila wanachama wote ile nyama.
Ah, mwanangu leo unaingia kwenye 18 zangu au sio? Wewe mwanangu akuniharibia mimi siku ile. Mtoto mzuri nimemhangaikia siku zote afu ananiharibia kiwepesi tu. Nilikuogopa nikakuona mtu wa maana kumbe mchumba tu mweupe. Sasa leo mwanangu umeingia kwenye 18 sikuachi salama.
Ah, mwanangu. Kumbe umenijua. Nilijua hujanijua.
Ah, walichekesha nikuone mchesha au sio? Unacheka nini? Mimi kubadilisha rangi ya nywele au kinachokuchekesha kitu gani? Oya we, leo sikuacha ni tili mwada patei.
Sikia mwanangu. Unajua ulivyonkunja hivi unanizalilisha. Watu kibao hapa wanatuchola mwanangu. Hebu niachie basi.
Au sio? Jawe. Jawe. Mimi mwenyewe mbona siku kunielewa eh? Nilikwambia masuala ya kiume mimi nataka nimalize nini baridi, lakini ulikataa hivi ukanikazia nginga. Hapa baridi, barafu tu vyovyote vile.
Ah, kwa hiyo umeamua ubaya au sio?
Unasemaje? Oya, kama ubaya wewe ndio uliuanzisha. Yaani baridi barafu, wewe ndio ulitaka ingoma iwe hivi. Sasa nakwambia hivi kama ubaya ubwela, yaani leo mbombo ngafu tili mwanda patei haina bana ndota.
Si umesema ubaya ubwela? Ubaya ubwela ndio hii hapo hiyo sasa. Wewe si unajikuta mwamba? Ishi hivyo kidemu, watu wakupakue fresh yani. Pigwe ndonga na safi. Ukisikia mbombo ngafu hiyo ndo mbombo ngafu, ngafu ya mbombo. Ishi hivyo sasa. Shamba.
Sasa hivi ndo nini hivi? Sasa mimi nitaishije hivi mtaani? Kweli ubaya ubwela.
Vipi? Umetoka wapi huko? Na huku unaelekea wapi?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Nimetoka nyumbani hapa lakini sikukukuta. Nikaona nije kuna mizigo yangu huko. Labda naweza nikakukuta.
Ndio uliniacha nilikuwa na hali mbaya, ila unajua kabisa mtu huwezi ukawa mchafu. Sasa nimeona nywele zangu haziko sawa, nikaona bora niende saluni, niende nikanyoe kidogo ili nipunguze Uhalisia ule ambao mwanadamu anatakiwa awe nao.
Lakini ulivyotoka nilikuja na babu. Sasa hatukukuta, babu ameondoka, mimi ndo kama hivi tena.
Umekuja na babu yako. Unataka kuniambia umeenda kwa babu yako, si ndio?
Kwa sababu sikuwa naumwa, nimeenda kumpa taarifa aje kutusaidia.
Nani aliyekupa hiyo ruhusa kwenda kwa babu? Mbona nitafutia matatizo mtoto, si ndio? Mimi na babu yako hatuelewani, na sababu kubwa inayonifanya nisielewane naye ni uchawi. Babu yako ni mchawi, na huko nilipotoka nilishagombana naye na nilishamwambia kwangu mimi asikanyage. Kitu gani kilichokufanya utoke kwangu uende ukamfuate babu yako urudi naye kwangu mimi? Sasa sikiliza nikwambie, iwe mwanzo na mwisho leo. Siku nyingine nikikusikia umeenda kwa babu yako na kukata masikio yako. Umenielewa?
Ndio.
Ah, twende nyumbani.
Aya, mume wangu, ngoja mimi nikuachie hapa niende kufua.
Ah, sawa. Acha mimi niende nikapambane, niangalie Mungu huenda akafungua leo riziki.
Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu mchana?
Ah, angalia kwenye ile nguo yangu niliyovaa jana. Kuna pesa mule. Nafikiri ni shilingi 5,000. Itakusaidia kwa mchana wa leo, alafu mimi nikirudi jioni tutaangalia ni jinsi gani tunapambana ili tule.
Ile suruali ya blue?
Suruali ya blue.
Aya, mume wangu, kazi njema.
Asante. Lakini take care, si unajua nakupenda.
Aya, nakupenda pia. Aya, bye.
Haya, poa.
Aya, kazi njema.
Haya, nawe pia. Baki salama.
Aya.
Hey. Mambo.
Poa, mzima?
Mimi niko poa, unanikumbuka?
Hapana.
Ah, jamani. Kuna siku tulikutana kule juu kule. Tukapishana na mshikaji fulani hivi ana mipete mipete ya ajabu hivi akakuokota unyayo.
Aha. Wewe ndio yule kaka ulikuwa umempokonya ule mchanga?
Ya, ndo mimi. Ah, sasa hivi unaelekea wapi?
Naenda nyumbani huko, kuna issue naenda kuzimalizia mara moja.
Shughuli za kumalizia? Yaani zile shughuli zako za ulalavi au? Maana siku ile nimepita dirishani bwana nikakuta umelala. Umelala vibaya kweli rafiki yangu.
Nimelala vibaya? Umenionaje kama nimelala vibaya nipo ndani mwangu?
Ha? Asa rafiki mimi nakutania? Kila kitu na ushahidi dunia sasa hivi. Mbona? Si wewe. Ni wewe?
Picha zangu umepata wapi wewe kaka?
Ha? Unauliza picha napataje? Mambo ya social network haya bwana. Kila kitu kipo mtandaoni. Kwa hiyo sikuta hata unavolala usiku unajiposti huko. Kwa watu wanakudownload, wanakuangalia unapolala. Ah, bila shaka sijui ungenipatia namba zako ili tuwasiliane vizuri.
Namba zangu? Kama ulikuwa na uwezo wa kuzipata hizo picha, na namba yangu pia utakuwa na uwezo wa kuzipata. Kwa hiyo cha kukushauri, aliyokupatia hizo picha, nenda kamwombe na namba yangu, sawa?
Mjeuri. Sawa. Hii mbombo ngafu ngafu ya mbombo.
Haya wanangu, wanangu papakali. Haya, mtumba kama duka, kujaribu bure, angalia usikie jasho. Brother. Sasa hivi
Salama. Unaongoza kiki hapo?
na nguo za aina zote, yaani Sinza madukani ipo hapa. Umeona kazi hiyo? Umeona mambo hayo?
Mimi hata sio vitu vyangu.
Ah, wewe ufagilie hivi eh? Ukiachana na hii kuna hii. Umeona koti? Mtumba kama duka.
Hii nimeielewa hii. Kwa hiyo unafanya shilingi ngapi kakaangu?
Mimi fikiri na bei rafiki yangu. Mimi sina bei. Nipe paundi tu 20,000.
Kaka, nipunguzie kidogo.
Angalia mali dadangu. Hiyo mtumba grade 1. Umenielewa sijui? Yenyewe wewe iangalie tu kazi. Wewe ulikuwa na bei gani?
Mimi na 15,000 tu hapo.
Dadangu 15,000 hiyo huwezi kupata. Hiyo nguo imesimama. Yaani hamna hiyo umepata, nimekuuzia, nitakupunguzia 2,000.
18,000, yaani umenitolea 2,000 tu. Simu yako inapokea?
Au unataka kulipa kwa simu?
Eh.
Safi. Mimi niko tayari kwa chochote kile.
Angoja tupe simu.
Haya, haya, haya. Mtumba kama duka. Namna hiyo.
Anaomba tuje namba yako.
Ah, namba yangu 0712 28 83 30. Sema sana bidi utoe na ulipie na kutolea kwa sababu
Haina shida kwa sababu umenipunguzia, haina shida. Yaani yangu nimekapenda kweli.
Kazuri.
Jina nakuja nani?
Kasim.
Mwi hapa. Aya, asante kakaangu.
Ah, okay, poa, asante.
Ah, siku nyingine kakaangu.
Kweli eh? Basi sawa, nitakuletea hivi vitu kama hivyo.
Kama hivi hivi. Si unapitaga pitaga hapo? Haina shida, sisi tuko hapa hapa.
Basi sawa, hamna shida dadangu.
Haya, karibu.
Haya, haya, haya. Mtumba kama duka. Kujaribu bure, angalia usinukishe jasho wewe.
Sasa wewe si ndo naelekea hivi?
Ndio.
Mimi acha nielekea hivi kwenye mishemishe, kuna jamaa pale na kumwangalia kidogo, kupanga naye mipango ya kazi.
Sawa.
Sema yule jamaa yule ningemnyuka sana, ningempiga. Mimi sipendi masiara ya kijinga. Au ni bwana wako yule? Mbona alikuwa anatufuatilia sana?
Hapana. Amenitongoza mara nyingi sana, nimemkatalia. Kwa sababu ana mke na kibaya zaidi mke wake ana mimba. Alafu mimi siwezi kushare kwa sababu nina wivu sana.
Ah. Sawa. Bila shaka leo umeenjoy.
Sana tu.
Basi sawa, muda wowote utakaokuwa unajisikia basi utanitafuta. Ingawa imenishangaza sana. Unajua wakati naanza kukutongoza ulikuwa unaanza kuzunguka zunguka, sijui rafiki yangu, sijui nini. Hivi ni wanawake makungu wenu ndo anakufundisheni hivyo? Yaani kwamba unataka lakini ufanye kama hutaki, sio?
Hamna, ni uoga tu.
Sasa unaogopa nini mtu mkubwa mzima? Kwa una miaka 12. Wewe sio mwanafunzi. Unajua sisi binadamu kila mtu ana haki. Mwanamke ana haki ya kumwambia mwanaume kama anapenda na mwanaume ana haki ya kumwambia mwanamke kama anampenda. Wewe ukiwa una hisia unatakiwa uniambie mimi, na mimi nikiwa na hisia nikwambie wewe. Sasa unaogopa nini sasa? Sawa.
Sawa.
Basi poa. Baadaye basi.
Odi. Odi.
Karibu.
Ya, bwana. Vipi ndugu yangu?
Ah, safi.
Kwema kabisa.
Kwema, mambo yanasemaje?
Safi za siku nyingi.
Ah, bwana za siku nyingi fresh.
Kwa umeamua kutuacha kabisa, uondoka ndio kimya kabisa yani.
Ah, ndugu yangu bwana, kule niliamua kuchomoka nije kwa brother huku kutafuta tafuta kidogo riziki. Si unajua kule kidogo mambo yalikuwa magumu.
Kwa brother alivyonipigia simu bwana, hebu njoo huku tuangalie riziki, ikabidi nikimbilie huku bwana. Nilitoka hata kuaga sijakushtua ndugu yangu.
Unajua nimefika kwa mjomba pale. Sasa mjomba akaniambia, swaiba wako yupo huku. Nikapita sasa kuulizia. Nimekuulizia mpaka nimefika hapa.
Ndio nilikutana na mjomba wako Makoko siku ile anatoka msikitini bwana.
Sema bahati nzuri bwana. Mguu ulotoka mtume ameuombea. Yaani huwezi amini. Hapa nilipo nina furaha, tena nina furaha sana. Sio kukutana na wewe tu. Uko njiani huko. Nimekutana kitu. Nimekutana chombo. Piskali.
Ndugu yangu wewe unanipanga bwana. Mimi toka nije kwenye huu mtaa sijawahi kukutana na huyo mwanamke pisi. Wote nao kutana nao vile kijoni vishantu lesi hivi wamewaka.
Ndugu yangu, nimekutana na mwanamke. Sio mwanamke tu. Yaani yule ni mke. Binti kabisa anastahili kuolewa. Ni mwanamke fulani ambaye ana stara, amestirika. Tena wazazi wake walikaa chini wakamfundisha kwa mwanangu, maisha ishi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani binti mstaarabu, mkarimu, mpole, amevaa nguo za heshima. Yaani yule anastahili kuwa mke na sio kumchezea kabisa yani.
Ndugu yangu wewe, angalia usije ukavamia mijini, kwa sababu ndugu yangu mimi huu mtaa nishazunguka sana. Huyo mwanamke ambaye unaelezea hizo sifa zake sijawahi kumuona. Ila sio swala. Si umesema na wao chezei?
Yaani nakwambiaje? Kwa yule binti jinsi alivyo, sio wa kuchezewa. Ni wa kuolewa, kutulia ndani, kupika chakula. Baba mtu, njoo ule chakula tayari, cha asubuhi, cha mchana, cha usiku. Mimi naoa kabisa ninavyokuambia.
Basi sawa ndugu yangu, hilo swala niachie mimi ndugu yako, nitalifanyia kazi. Nitachunguza kwenye huu mtaa wote huu. Nitakayemgundua mwanamke ambaye unamzungumzia wewe, na kushika mkono tunaenda kwao, tunatoa barua, tunaoa, jambo limeisha.
Sasa kwamba ndugu yangu, kama utafanya hivyo, umecheza kama Pele. Yaani hapo umecheza kama Pele. Ndio kama ile majamaa.
Gusa, achia, twende kwa.
Gusa, achia, twende kwa.
Karibu ndani bwana.
Basi sawa, shukrani sana.
Baba, kuna kitu kimoja naomba unieleze. Kila siku naambia babu ni mchawi na ananikataza nisiende kwake. Unamsema mchawi huyo ndo amekulea, amekuzaa mpaka umri umefikia. Kwangu mimi naona uchawi wake mimi siuoni. Hebu naomba unieleze uchawi wake uko wapi?
Mwanangu, wewe ni mtoto mdogo sana na hukustahili kujua haya, ila kwa kuwa umetaka kujua, basi nitakueleza kwa uchache, maana nikisema nitoe stori nzima tutakesha hapa mpaka jioni, wala sitoweza kumaliza. Iko hivi, kipindi cha uhai wa mama yako alikuwa akinieleza mambo mengi sana juu ya babu yako, maana alikuwa anaota ndoto, alikuwa anakutana na vitu vingi sana, ila mimi nilikuwa napuuzia kwa sababu mimi dini yangu ya Kiislamu hainiruhusu sana kuupa kipaumbele ushirikina, na ndio maana kila alikuwa akinieleza mimi nilikuwa simuamini, lakini alikuwa ananihusia sana kuwa makini na baba yako ambaye ni babu yako wewe. Alikuwa ananisihi sana, na yote kwa sababu babu yako alikuwa amejiunga kwenye chama, na iko chama chao kilikuwa kina utaratibu kwamba kila baada ya muda mwanachama anatakiwa atoe kafara. Sasa hivyo babu yako alikuwa na watoto wengi sana, miongoni mwa hao watoto mimi nikiwemo. Alibahatika kuua wengi sana, lakini mimi alinishindwa kwa sababu nilikuwa na imani. Hiko ndo kikwazo kilichomshinda yeye kunitoa mimi kafara. Kwa hiyo aliona njia sahihi akuondoe wewe, na wewe kipindi hiko ulikuwa mimba.
Kwa sababu kipindi hiko ulikuwa kwenye tumbo la mama yako, kwa aliona njia rahisi ni kuitoa ile mimba. Mama yako alikupambania sana, alikupambania vya kutosha, ili mradi wewe uweze kuzaliwa salama. Wakati ulipofikiwa kujifungua mama yako, tulipompeleka hospitali, sikutegemea. Alikuwa anahangaika huku na kule, lakini sababu yote kwa sababu wewe uzaliwe ukiwa hai, na alikubali bora afe yeye, wewe ubaki kuwa hai, na ndio maana mpaka leo naishi. Na mimi nilikuwa nakulea toka utotoni mpaka hapo ulipofikia.
Hapo baba nimekuelewa. Kwa hiyo mama amekufa kupitia mkono wa baba.
Ni kweli mama yako amekufa kupitia mikono ya babu yako, kwa sababu alipambana sana, akaona bora afe yeye kuliko kufa wewe.
Habari yako jirani?
Salama.
Mbona unashumu kama unifahamu?
Ndiyo, sikufahamu.
Mimi jirani yako, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Oho, kumbe jirani yangu, nilikuwa bado sijakufahamu.
Tatizo unajifungia sana ndani. Ungekuwa unatoka nje, tungefahamiana zaidi. Ndio unabadilishana mawazo. Kwa hiyo jitahidi uje kwangu tupige stori moja mbili tatu.
Basi sawa, kwa kuwa nishajua nakaa nyumba ya tatu, nikiwa napata nafasi tu nakuja tunapiga stori.
Sawa, itakuwa vizuri. Haya, poa.
Sawa.
Mkuu, kuna jambo limenifika na jambo hili ni jambo la kusikitisha sana. Mwanangu anaumwa, nimeenda nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kumwangalia. Mwanangu alinifukuza na kunishtumu kwamba mimi baba yake ni mchawi. Mimi nadhani kutokana na tukio hili, mawazo yangu yanayonipa bora afadhali nijiuzuru katika chama, kwa kuwa mtoto wangu ni yeye tu mmoja aliyobakia, na watoto wangu wengine wote tayari nimeshawatoa katika chama.
Dibwembwe, mimi nadhani hili jambo sio kubwa sana la kukufanya wewe ufikirie sana kiasi kwamba ufikie hatua ya kuasi chama. Mimi naamini kuna uwezo wa kumziba mdomo.
Na mambo yetu yakaenda kama yalivyo.
Nimzibe mdomo? Hilo halitowezekana. Mbona mwanao wewe hapo alipokuwa ametoa siri ya chama, mbona hujamziba mdomo? Kwa hali hiyo haiwezekani, sitokubali hata kidogo kumziba mdomo mwanangu.
Dibwimbwi, tusiangalie mambo ya nyuma, haya yalishapita. Kwa sasa tuangalie mbele, kwa sababu tunasonga mbele.
Yalishapita? Yaani kwangu mimi tu. Kwako wewe mbona ilikufikia hivyo hujafikia katika hatua ya kumziba mdomo mwanao? Hilo swala mimi halitowezekana na silikubali hata mara moja.
Dibwimbwi. Dibwimbwi.